Wa kuwamudu wote wawili au watatu au wanne, itakuwa pia ni changamoto kwa.
Sijui watafanya nini, lakini kwa hali ilipofikia kuna ulazima huo. Kwa sababu kama hivyo wewe sasa, wewe una mume, si ndio?
Ndio,
Lakini umempata mwanaume unashirikiana naye, yeye mke ana mke wake, sawa.
ndio, ndio.
Sasa bora akuoe au bora aendelee kuwa wewe nyumba ndogo alafu ana mke wake, bora nini kwa mtazamo wako?
Bora kuoana.
Haya sasa ndo ile yale, yaani lazima sasa, yaani kwa hali ilivyo dunia sasa inavyokwenda, sidhani, kwa sababu hata hizi nchi za Kiarabu mimi napita wanashindwa sasa kudhibiti, maana wamedhibiti imeshindikana, shindikana kabisa.
Mm, mm,
Kitu kikubwa mimi nachokiona ni heshima, kujali.
ndio, mm,
Hivi vitu nafikiri vikiwepo, mtu kama anaheshimu, huyu ni mke wangu, anajali kwa maana kutekeleza yale majukumu yote ya mume kwa mke, anaheshima kabisa.
mm,
Mimi nafikiri hakuna njia nyingine kuliko wewe kumwona mume kiuficho, mara aje kwako, mara asije. Sasa ikiwa nyumba ndogo, kuna wakati akishakuwa na mkewe hawezi kupigia simu,
mm. Ya, kweli,
na wewe huwezi, maana atakutuma message huwezi kupiga, utatuma message vyema haioni.
ni kweli
Kama hakuiona ndo mpaka kesho tena hiyo ishakuwa kijiweni, ndo afungue message, ah, bibi alinipigia na kupigia. Kwa hiyo ni changamoto nyingi tu, nafikiri kama inabidi myatizame kwa kina sana, lakini kwa sasa dunia ninavyoiona inavyoelekea, aise, dunia inakwenda spidi mno.
sana.
Matukio mengi ya ajabu sana, vituko vingi duniani, kwa unaona dawa ulitumia siku ngapi?
Kama miezi 2 na zaidi
Dozi moja, dozi ngapi?
zote zilikuwa umejifungashia.
Ulitumia dozi ngapi?
Zilikuwa hizi chupa zilikuwa nne na zile pakiti zilikuwa mbili.
Hiyo ni dozi moja, hiyo ni dozi moja. Sasa dozi moja huwezi kuitumia miezi 2.